Tabora, karibu Toronto.
Mliponichagua kuwa makamu, hii nafasi sijawahi kuishika, lakini mmenipa uzoefu mkubwa na mmeniheshimisha sana. Hii itakuwa ni historia mpaka kwenye familia yangu katika awamu hii ya tano na ya sita. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo sasa niombe kusema kwamba ninaomba nijiuzuru nafasi hii kwa mujibu wa utaratibu na kwa ridhaa yangu mwenyewe, kwani sikuhitaji tena kugombea. Nilihitaji nifanye kazi zingine katika halmashauri hii nje ya nafasi ya umakamu mwenyekiti. Naomba kutamka kwamba ninajiuzuru nafasi hii. Mungu awabariki sana.
Hatimaye makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Igunga Mheshimiwa Lois Fumbuka, ambaye pia ni diwani viti maalum Chama cha Mapinduzi kata ya Nyandekwa jimbo la Manonga, ametangaza rasmi kujiuzuru nafasi ya makamu mwenyekiti wa halmashauri hii mbele ya baraza la waheshimiwa madiwani la robo ya nne kwa mwaka 2022 2023.
Kwanza kabisa, waheshimiwa, namshukuru sana mwenyekiti wa halmashauri ya Igunga. Baada tu ya kuchaguliwa baada ya uchaguzi mkuu, tulipoingia kwenye halmashauri hii tulijiwekea kauli mbiu zetu ambazo hatukuzitangaza. Kauli mbiu ya kwanza tulikuwa tumepanga kwamba halmashauri yetu ili iweze kutembea na kufanya kazi na kutekeleza majukumu ikiwemo kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ni lazima iwe na mapato. Kazi hii tumeifanya kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani na wataalamu wetu. Kauli mbiu yetu ya pili ambayo tulikuwa nayo mezani, mimi na mwenyekiti nikimsaidia, ilikuwa ni kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri ya utendaji kazi katika halmashauri yetu. Kila mtu amesimama kutekeleza wajibu kwenye idara yake na sehemu yake ya kazi, lakini pia madiwani nao wanatekeleza majukumu yao na wamewekewa mazingira ya kufanikisha. Kwa hilo tumelifanyia kazi. Lakini halmashauri hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepitia kwenye changamoto nyingi ikiwemo kufiwa na mkurugenzi wetu. Hilo nalo lilitupa changamoto, lakini tulipata kaimu ambaye alishika nafasi hadi hapo ambapo tumepata sasa mkurugenzi ambaye amekuja kushika nafasi yake. Mliponichagua kuwa makamu, hii nafasi sijawahi kuishika, lakini mmenipa uzoefu mkubwa na mmeniheshimisha sana. Hii itakuwa ni historia mpaka kwenye familia yangu katika awamu hii ya tano na ya sita. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo sasa niombe kusema kwamba ninaomba nijiuzuru nafasi hii kwa mujibu wa utaratibu na kwa ridhaa yangu mwenyewe, kwani sikuhitaji tena kugombea. Nilihitaji nifanye kazi zingine katika halmashauri hii nje ya nafasi ya umakamu mwenyekiti. Naomba kutamka kwamba ninajiuzuru nafasi hii. Mungu awabariki sana.
Kauli hii ya kujiuzulu inaashiria wazi kuwa sasa nafasi hii ipo wazi kwa waombaji kuomba kura kwa waheshimiwa madiwani. Pamoja na kwamba katika uchaguzi huu ni jina moja tu ndilo lililochomoza katika kinyang'anyiro hiki, ambapo msimamizi wa uchaguzi huu, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Igunga Athmani Msabila, anamuita mgombea huyu Mheshimiwa Ahmed Ibrahim Jambeki, ambaye pia ni diwani wa kata ya Mwisi, ili aweze kuomba kura kwa waheshimiwa madiwani hawa.
Nipo hapa kwa kazi moja tu, ni kuomba kura. Mheshimiwa madiwani, naamini kabisa kwamba mnanifahamu vizuri sana. Mimi huwa nikipelekwa kwenye mashindano ya utiifu na nidhamu huwa nakamata namba moja, na nyinyi ndio nafikiri mnalifahamu. Lakini wakati huo kwenye suala la usimamizi pia nakamata namba moja, na hilo pia mnalifahamu. Sasa nafikiri hivi vigezo vinafaa kabisa kwamba mnipe kura zote za ndio. Mheshimiwa madiwani, naombeni kura zote za ndio. Nitakuwa kiongozi mtiifu na msikivu, nitamshauri vizuri mwenyekiti na ili kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo la halmashauri yetu. Tunahitaji halmashauri yetu iendelee kuwa mbele zaidi, ifanye vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa madiwani, naomba kura zenu za ndio zote. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Baada ya dakika kadhaa, msimamizi wa uchaguzi anatangaza matokeo kutoka kwa idadi ya wapiga kura 33 kama ifuatavyo.
Kura za ndio 43, kura za hapana 0. Kwa hiyo napenda kutangaza kwamba Mheshimiwa Ahmed Jambek Ndiyo makamu mwenyekiti wa halmashauri yetu ya wilaya ya Igunga kuanzia leo.
Nje ya jengo hili nazungumza na Mheshimiwa Jambeki ambaye sasa ndiye makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Igunga.
Wameniamini, maana yake wamenipa kazi. Halmashauri yetu ya wilaya ya Igunga kwa awamu hii toka tumeingia 20 mpaka leo 23 tumekuwa na mafanikio makubwa, na yote ni kwa sababu madiwani tumekuwa na mshikamano katika kuhakikisha na kusimamia mapato ya halmashauri ya wilaya yetu ya Igunga. Wameniamini leo, wamenipa nafasi hii, maana yake kwamba tutaongeza juhudi. Tutaongeza juhudi katika kusimamia mapato ya halmashauri, lakini tutasimamia umoja wetu na mshikamano ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Na vitu ambavyo huwa sivipendi ni ile kujikuta kwamba madiwani muko makundi, lakini nashukuru toka tumeingia tumeweza kulitatua tatizo la makundi na madiwani wote tumekuwa kitu kimoja, na haya mafanikio yanayoonekana ni kwa sababu ya umoja wa madiwani na watumishi wetu wa halmashauri. Niwaahidi tu madiwani wenzangu na wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Igunga na viongozi wote kwamba nitakuwa mstari wa mbele katika kumshauri mwenyekiti na kuhakikisha halmashauri yetu inazidi kwenda mbele zaidi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.